Naam, karibu sasa katika habari kimataifa. Nchi ya Tunisia imetangaza kuendelea na mpango wake wa kuweka uzio wa umeme katika mpaka wa nchi hiyo na Libya. Na Korea Kaskazini imerusha kombora la masafa marefu anga ya mbali na kusababisha shutuma kutoka mataifa mbalimbali. Taarifa kamili na Salehe Masudi.
Waziri wa ulinzi wa Tunisia Farhat El Horchani ametangaza kuwa nchi hiyo itaweka uzio wa umeme katika mpaka wa nchi hiyo na Libya ili kukabiliana na tishio la makundi ya kigaidi. Ili kufanikisha mpango huo, wataalamu wa kijeshi wa Ujerumani na Marekani watatoa mafunzo kwa jeshi la Tunisia kuhusu namna ya kuutumia uzio huo. Jeshi la Tunisia hivi sasa limeshajenga kanali moja na ukuta wenye urefu wa kilomita 200 katika eneo la mpakani la Sabha El Ain, lengo kubwa likiwa ni kuzuia ugaidi. Na Korea Kaskazini imerusha kombora la masafa marefu anga ya mbali kinyume na maazimio ya Umoja wa Mataifa na kusababisha shutuma za kimataifa. Kombora hilo limepita anga ya Japan katika kisiwa cha Okinawa, ambapo serikali ya Korea Kaskazini imesema jaribio hilo limefanikiwa kuweka mtambo wake wa satellite katika sayari ya mbali. Tayari wakosoaji wake wanaamini kuwa Korea inaunga mkono zana za kinyuklia zenye uwezo wa kufika nchini Marekani, jambo ambalo Korea Kaskazini limeuita ni uchokozi na kutaka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya Korea Kaskazini. Kuhusiana na ugonjwa wa Zika, watafiti katika kitengo cha utafiti nchini Brazil wamewaonya raia kujiepusha na busu baada ya kubainika virusi vya Zika vinaenea kwa njia ya mate na mkojo. Huo ni ushauri wa bure, ufanyie kazi.
Naam, shukran Salehe Masudi kwa taarifa hizo za kimataifa. Basi punde tarejea hapa na viwanjani hii leo.
Matokeo unayafahamu, tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Hivyo jiunge nasi Habari Clouds, tukupe undani wa viwanjani leo.